Huko mtandaoni Lukamba pamoja na aliyekuwa mke wake CECY wamerushiana maneno makali sana, yani wamevuana nguo kabisa kupitia mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram. Na Lukamba yeye hasiti kabisa kujibu kile ambacho mwanadada CECY anakiongea, anakijibu vizuri. Sasa maneno ni mengi sana ambayo wamerushiana hawa wawili, lakini Lukamba kama unamkumbuka vizuri ni alikuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz na CECY alikuwa ni mke wake wa pili hapo zamani, lakini hawakubahatika kufunga ndoa. Sasa walivyoachana wametupiana maneno, na haya maneno ni mazito sana, kana kwamba yani hivi vitu havikutakiwa kabisa kuwa hadharani, lakini ndo kama hivyo. Yani unapokuwa umeguswa na kitu na unakuwa na hasira, basi huwa unaongea lolote lile ambalo unahisi kabisa hili litaweza kumuumiza ama litaweza kumnyamazisha huyu mtu ambaye anajibizana naye na atulie. Sasa unajikuta umetoa vitu ambavyo havikutakiwa kutoka hadharani. Nitakuwekea hapo, utamsikia CECY, lakini pia utamsikia Lukamba akiongea, na anadai kwamba Lukamba CECY kipindi cha nyuma aliwahi kumcheat na Juma JUX. Kwa hiyo unaona kabisa maneno ambayo yanaongelewa hapa ni ya siri za nyumbani. Kwa hiyo hizi ni siri ambazo zinavuja ambao walikuwa wakiishi zamani, sasa hivi sio wapenzi tena, ni mtu na ex wake. Kingine ni kwamba Diamond Platnumz pia amehusishwa kwenye hii issue kwa sababu Diamond ndiye alikuwa bosi wa Lukamba na CECY amemfahamu Lukamba kupitia Diamond Platnumz, na ndivyo anavyodai CECY mpaka sasa hivi. Anasema kwamba bila Diamond asingemjua Lukamba, na anasema kwamba CECY, Lukamba ni mtu ambaye alikuwa akimsema sana vibaya Diamond Platnumz, na wakati alikuwa akimlipa pesa kwa wakati sahihi, kitu ambacho CECY anamwambia ikibidi aombe radhi hata sasa hivi kwamba alichokuwa anakisema kipindi kile sicho ambacho kilikuwa ni sahihi, bali alikuwa tu anaongea maneno ambayo yanamkashifu bosi wake, na bosi alikuwa anamweka mjini mpaka sasa anatamba. Kumbuka alikuwa ni mpiga picha, lakini sasa hivi ni mwimbaji, lakini nahisi bado anaendelea kupiga picha, sijajua anazipiga wapi. Huenda pengine katika kuandaa seti zake anautumia ule uzoefu wa yeye kufanya matukio ya kupiga picha, sasa anaweka idea kwenye swala la kushoot videos.
Eh bwana, mzee wa daddy me I want to haonekani. Nikaona huu mchongo sasa. Chobingo hivi naona basi sioni kitu. Mara jamaa kumbe kameingia toilet.
Eh? Au basi tuache yote tumwanzie bosi wako tu ambaye alikuwa anakupa kula wewe mpaka mimi nikakujua. Ulikuwa unamsema mangapi? Eh? Basi ukaacha kazi ikaonekana mimi ndo nimekuachisha. Kumbe mwenyewe mdomo huu utakuponza bro. Acha mdomo, wewe ni mtoto wa kiume, fanya kazi. Sasa utakuwa hata muombe msamaha sana huyo bosi wako. Maana umemzalili, umejua kumzalili, yani umejua kumpaka ubaya kwa watu. Ukienda maklabu, oh, walipi. Mpaka dakika sasa vitu vingine, oh sijui hivi, sijui vile, bosi hivi, hivi vile, vile vile. Ukienda ma restaurant hivi, hujaulizwa kidogo, unaongea mishipa imekusimama. Na ndo mtu ambaye alikuwa anakupa wewe kula na kila mwisho wa mwezi hela yako inaingia. Paka ukapaka ubaya kwa watu ambao walikuwa mchukui. Kama unabisha wewe si umemuingiza mamangu. Naweza nikaingiza mpaka chat za mama yako jinsi mlivyokuwa mnamsema kaka wa watu Diamond. Na utakuwa hata umshukuru, ukaenda chini umwambie bana bro nisamee nimekukosea. Na ndio maana unashindwa kufanikiwa kwa sababu hujui wema. Watu waliokusaidia ndio watu ambao umekaa kibebe cha Instagram unawasema vibaya. Unabisha ni post yale kile chumba ambacho kwa special cha mtu kukuhudumia. Upendo ofisini. Uwe na nyota kali. Maana usiingize ingize tu wazazi kwenye Instagram. Mzazi wako unamjua vizuri.
Hii ni EMP Digital. Kwa taarifa zaidi kaa karibu na sisi kwa kusubscribe, lakini usisahau kushare na watu wengine waweze kupata taarifa kama hizi. Tukutane tena wakati ujao.